Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.
Naam, habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha OG Family TV. Basi leo ulikuwa nami mtangazaji wako na kuhusisha mambo mbalimbali ambayo yanahusu nakala ya afya ndani ya OG Family TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare na kutana notification uweze kupata habari nzuri na motomoto zaidi. So ibana, leo basi katika nakala yetu ya afya tumekuandalia uweze kufahamu zaidi ugonjwa ambao tunaita PID, kwa kitaalamu tunaita pelvic inflammatory disease. So nikukumbushe tu kwamba maelezo au tangulizi kuhusu PID. PID ni maambukizi kwenye njia ya uzazi au kwa kifupi tunaita ni maambukizi ya bakteria ambayo yanaathiri sana wanawake kwenye mfumo wa uzazi na kuweza kuleta athari katika sehemu zozote kwenye njia za uzazi. Moja ya athari za PID ambayo wanawake walipata ili kutoweza kushika mimba, yaani ugumba. Sasa tuone moja kwa moja maana ya PID au pelvic inflammatory disease. Kwa maana yake halisi ni hali ya kututumuka au kucharuka kwa sehemu ya njia ya uzazi wa mwanamke ambao unasababishwa na magonjwa yanayosambazwa kwa njia ya ngono. Sehemu hizi ni kama mirija ya uzazi pamoja na ovari. Tuone kwamba PID au pelvic inflammatory disease inaweza kusambaa vipi. Maambukizi kwenye njia ya uzazi yana tabia ya kusambaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndio maana kuna umuhimu wa kutibu tatizo hili mapema. Maambukizi haya yanaweza kusambaa kutoka kwenye uke mpaka sehemu zingine za uzazi wa mwanamke kama mirija ya uzazi, mfuko wa mayai tunamaanisha ovari, na kwenye shingo ya kizazi tunamaanisha cervix. Maambukizi haya yanaweza kusababisha makovu kwenye mirija ya uzazi ambapo yanaweza kupelekea kupata ugonjwa unaitwa ectopic pregnancy. Kwa maana halisi ni kwamba mimba inatungwa na kushinda kusafiri kuelekea kwenye mfuko wa mimba au uterus kutokana na majeraha kwenye mirija au mimba inatungwa nje ya mfuko wa uzazi. Tuone dalili za PID. Tunajua kwamba kuna tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kuna baadhi ya wanawake dalili huwa ni mbaya na wengine dalili huwa za kawaida. Basi moja dalili ni zifuatazo. Cha kwanza ni maumivu ya tumbo chini ya kitovu ambayo inaweza kuwa upande mmoja au upande zote mbili za kulia na kushoto. Pia sehemu za uke kuwa na ulaini sana, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, wakati mwingine kunapelekea kuvuja damu wakati na baada ya tendo la ngono na hivyo kukosa tena hamu ya tendo la ndoa. Kitu kingine, sababu nyingine ambayo ni kuvurugika kwa hedhi, kwamba kuwa na hali ambayo haieleweki, kwamba unaweza kaingia mwezi huu, mwezi ujao ukapitiliza. Hivyo ni moja ya dalili. Pia kutoka na majimaji ukeni ambayo sio ya kawaida, hasa yenye rangi ya njano na kijani. Maumivu makali wakati wa kukojoa, kupata maumivu wakati wa choo, kupata dalili za homa kama kizunguzungu, mwili kukosa nguvu na kukosa hamu ya kula na uchovu mwingi. Tuone madhara ambayo yanasababishwa na maambukizi kwenye njia ya uzazi. Maambukizi kwenye njia ya uzazi yanasababishwa na athari kubwa sana kwa mwanamke kama tulivyoona pale nilivyokuelezea hapo juu, ambapo sasa nimekuhusia ugumba na mimba kujishikiza mahali pasipo sahihi, na maanisha ectopic pregnancy. Ya hii PID, kadri unavyoumwa ndivyo hatari ya kupata ugumba inaongezeka. Mimba kutokea nje ya mfuko wa mimba na ishu kubwa ya kiafya inahitaji uangalizi mkubwa wa kidaktari ili iweze kuzuia kuvuja kwa damu na hatimaye kupelekea kifo kwa mama. Madhara mengine PID ni kupata majeraha kwenye mirija ya uzazi. Majeraha yanaweza kutokea nje ama ndani. Tatizo hili linaweza kuwa gumu kutibika na kutokea tu pale ambapo maambukizi hayakutibiwa kwa muda mrefu zaidi. Pia kuziba na kujaa maji kwa mirija ya uzazi ambayo tunaita hydrosalpinx kutokana na majeraha ya tishu zake. Maumivu ya tumbo ya muda mrefu husababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa na mwanamke kutofurahishwa kihisia. Kuongezeka kwa hatari ya kupata matatizo mengine wakati wa ujauzito na kujifungua. Sasa kama tulivyokuja kuona hapo juu ambapo nimekuelezea athari kwa kiasi kikubwa, pia inasababishwa na magonjwa ya zinaa ambayo mara nyingi tunaita sexual transmitted disease. Sasa kama hujatibu magonjwa ya zinaa, sasa itapelekea kuweza kupata hiyo PID, maambukizi katika via vya uzazi. Hivyo basi ni muhimu kufahamu dalili za magonjwa ya zinaa ambayo ni common sana kwenye jamii yetu kama gonorea, kisonono na chlamydia. Ugonjwa wa chlamydia ni ugonjwa wa zinaa ambao unaathiri wake kwa wanaume na husambazwa kupitia uke, njia ya haja kubwa na pia kwa njia ya ngono. Sasa Nataka tuone utawezaje kutibiwa na hiyo hali. Sasa nipende tu nikushauri ni kwamba ukionapo dalili hizo ambazo nimekuelezea hapo juu, basi unaweza kawahi katika kituo chochote cha afya ili uweze kupata maelezo ya daktari na uweze kupata matibabu mazuri zaidi. Basi kwa kuungana nami, basi endelea kufuatilia vipindi vyetu kwa kipindi vinavyofuata. Basi nikukumbushe sasa kusubscribe, kulike, comment, kushare, kuta notification uweze kupata habari nzuri na moto moto zaidi, uweze kujifunza na kuelimika zaidi mambo yanayohusu afya. Asante.